BTVONline, we do gospel first. Gospel first. Gospel first.
Kila ninapokuwa naenda katika matamasha ya dada Stephania Massawe, mara nyingi nakutana na ndugu zake, na kila ninapokutana naye sehemu yoyote, hata kama amealikwa sehemu, ndugu zake wako nyuma. Na hapa pembeni niko na dada wa Stephania Massawe. Bwana, unaambiwa ndugu wanapokaa pamoja na kwa umoja Mungu anafurahia. Hebu bwana, angalia familia hii inavyopendana, inavyovutana. Kila sehemu wako pamoja wakimkumbatia dada yao na kumsaidia katika huduma hii ya uimbaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umesema ni dada yake?
Mimi ni mdogo wake.
Mdogo wake.
Ndio.
Unajisikiaje kuona dada anafanya kazi ya Mungu tena kwa bidii?
Nafurahi sana na pia namshukuru Mungu kwa sababu kwanza Biblia inasema kwamba nitachagua mmoja wapo katika familia, na tuna sisi wana Massawe tunamshukuru Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuchagulia dada ambaye anaeneza neno la Mungu nje ya nchi na ndani ya nchi na Tanzania kwa ujumla. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu sana. Tunazidi kumwombea Mungu dada yetu azidi kueneza neno la Mungu popote pale, na yale yote aliyoahidi kusaidia watu wasiojiweza, watoto yatima, Mungu azidi kumpa kibali zaidi.
Je, familia kama familia mliokoka kutokana na Stephania?
Tuliokoka wengine kutokana na Stephania.
Kwa unawaambia nini watu wengine ambao wanashindwa kusapoti kazi za watu wanaotoka katika familia zao, kazi za Mungu?
Mimi kibinafsi niseme ninamshukuru Mungu sana kwa sababu dadangu Stephania amenifanya kutoka katika mikono ya adui, kwa sababu niliugua sana muda mrefu ndani ya miaka miwili. Dadangu baada ya kumweleza nilimshirikisha, tukaanza kuomba pamoja, na katika matamasha na katika kuomba sana, namshukuru Mungu mpaka leo nimepona na naabudu Mungu kupitia dadangu Stephania.
Okay, asante sana mama, Mungu akubariki.
BTVONline, we do gospel first. Gospel first.